Ufisadi, hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa ajira ndio masuala yaliyopewa uzito kwenye mdahalo wa wagombea wenza Justina Wamae na mwenzake Ruth Mutua, ambapo mdahalo huo ulifanyika hapo jana. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Akiwa anatazamia kuwa naibu wa rais wa Profesa George Wajackoyah kwa tiketi ya Roots Party, Justina Wamae na mwenzake anayenuia kuwa naibu wa rais wa David Mwaure katika chama cha Agano, Ruth Mucheru, walikuwa wa kwanza kushiriki mdahalo wa wagombea wenza. Swala la uhalalishaji wa bangi likazamiwa kwa mapana kwenye mdahalo huu wa pamoja wa vyombo vya habari.
Ruth, wewe binafsi umewahi vuta bangi?
Sijawahi na sitawahi. Sijawahi na sitawahi.
Wamae akishikilia kuwa bangi ambayo chama chake inanuia kuhalalisha sio ile inayotumika kama mihadarati bali ni ile ya viwanda na matibabu.
Mbona uhubiri mvinyo ilhali wewe unakunywa maji?
Haya, tulia Zubeida, usikie mambo. Now, Kenyans, like I said, we are here to open up your vision to the future. There are two species of marijuana, or their cousins, let me say that. Cousin moja anaitwa THC, which has the psychoactive ingredient. That is the cannabis sativa that you hear all the time, imeshikwa na watu wa DCI. But sisi focus yetu ni CBD or cannabis. That one gives you industrial hemp.
Sababu kama ina purify na ni dawa, si tuapishwe 10th alafu 11th hospitali zifungwe kwa sababu ni dawa. Let us hear, how does it purify? I would wish to know.
Nimjibu Ruth, purifying si ati detox, kuna difference. Nimesema purify si detox. Kwa hivyo una need dawa ndio. And most medicine is made out of marijuana. Those medicine for epilepsy, cerebral palsy, pains, easy pains, watu wanakuanga chronic pains. So medicine inatengenezwa from marijuana. So already you're consuming. But nimesema purification process.
Wamae akieleza kuwa Wizara ya Kilimo itathibiti upanzi wa bangi hiyo na kuwachukulia hatua wale watakaopatikana wanakuza bangi ya mihadarati, akieleza utofauti wake.
Anyone who attempts to grow cannabis sativa, we are growing CBD or cannabis. We already have regulations in place. Number one, we license all farmers. Number two, we'll introduce agricultural officers to go around this country looking at those farmers and what they're doing. And there's a distinction. Even you Kenyan, you can report someone growing sativa. Why? The leaves of industrial hemp are very large, but the leaves of sativa are very small. So the agricultural officers will control licensing. So I think we already...
Katika suala la ufisadi, Justina Wamae alieleza kuwa serikali ya Wajackoyah itawaadhibu kwa kuwanyonga maafisa walaji rushwa, sawia na kupendekeza adhabu kali zitakazokomesha wengine wenye nia ya kushiriki ufisadi.
Do we hold on to the fact that we shall never forgive? We want to punish people. I think we should take the direction of Rwanda. After everything that happened in the genocide, tukae hivi tuseme wenye wamehangiwa na we have recovered assets ni sawa. Mwenye amekataa ahame Kenya because hatutaishi na yeye.
Hapa ndani, the local individuals, we will give them the chance to return so that if they don't do that, sasa the law takes its course.
Mnaweza kupokezana mkono.
Wawili hao wakisisitiza kuwa hawatishiki na umaarufu wa wapinzani wao Rigathi Gachagua na Martha Karua, wakijitaja kuwa limbukeni walio na tajriba ya usimamizi. Hassan Mugambi, Runinga ya Citizen.